Msomaji wangu, soma tafadhali. Utasoma kidogo nikikwambia basi utaishia hapo. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 24 anzia mstari wa 3.
Biblia inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Nanyi mtasikia habari tetesi za vita.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Amen. Panatosha hapo. Nilisema kurudi kwake Yesu itakuwa ni ghafla, hutapata nafasi ya kutubu. Ndio maana Biblia inasema, tazama saa ya wokovu ni sasa, na wakati uliokubalika ni huu, yaani ni sasa. Wachungaji tumewapoteza watu wa Mungu, maana wengine tumewaaminisha kwamba mkifa tutawaombea mlazwe mahali pema peponi. Watu wametumainishwa uongo badala ya kweli. Maana siku ile hata wachungaji tutasimama, maana Biblia tutatoa hesabu. Kwa hiyo nitaitwa Askofu Chidundo, sijui nitakavyoitika. Wengine wangesema sisi tulihubiri injili hii, kwambia mliipata wapi? Wengine wangelisema tuliipata kwa missionary. Wale wazungu walipokuja walituletea injili na utaratibu huu. Hata ambao, je, hukusoma mwenyewe kuweza kuona? Utasema mimi labda sikubahatika. Atakwambia ulitoka wapi? Huko duniani ulikuwa unaishi? Atasema Tanzania. Anasema umewahi kumsikia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Ndipo atakaposema ndio. Jibu ni nani? Alikuwa ni rais wa kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema alianzisha kitu kinachoitwa elimu ya watu wazima. Je, hata hiyo uliona uvivu ukashindwa kujifunza kusoma ili usome Biblia mwenyewe? Utagwaya. Ndipo utakaposhangaa utakapokamatwa na kutupwa jehanamu, maana ulizembea kwa mambo ya Mungu. Mbona mnatafuta mambo mengine kwa bidii, nayo ni ya muda huu mfupi? Kwa nini usitafute mambo ya Mungu ambayo ni ya milele? Maana yake tukisema milele, maana yake ni miaka 100 mara 100 mara 100. Au nikutajie namba ambazo unazifahamu? Ni zaidi ya 100,000. Ukiongeza sifuri ni 1,000,000. Ukiongeza sifuri tatu ni 1,000,000,000. Ukiongeza sifuri tatu ni 1,000,000,000,000. Ukiongeza sifuri tatu ni gigilioni moja. Ukiongeza sifuri tatu ni kwadrilioni moja. Mpaka sifuri unaandika moja, alafu sifuri unaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, mpaka zikifika 3027. Hiyo tunaita jilion. Na hiyo ndio namba ya mwisho kama wanasayansi tunayoweza kuitumia. Lakini hiyo ni bado ni miaka michache, maana inakuwa haijafikia milele na milele. Kwa hiyo kama ni kuteswa ni miaka hiyo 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 hiyo, na hakutakuwa na msamaha tena. Zamani nilikuwa nasema si tupo motoni mara moja naangalia tu, mama wewe, mama wewe, mara nimeungua. Kumbuka, hautaenda na mwili huu wa nyama, utakuwa umevaa mwili mwingine ambao hauharibiki. Hata ukiungua hauharibiki. Hata joto likichochewa namna gani haliwezi kukuunguza likakumaliza. Utapata tu mateso na kisha utaendelea kulia na kusaga meno. Wengine wakasema, je, mimi nina mapengo, nitasagaje meno? Hayo hayo utasaga mapengo. Usilete mchezo kwa Yesu. Na Yesu Kristo atakapokuja atasimama pale kwenye mwisho wa gravitation force, nguvu za uvutano. Kwa hiyo atakuwa pale. Biblia inasema palipo na mzoga ndipo atakapokusanyika tai. Wewe uliyeokoka na mimi tutaenda kumlaki Bwana hewani. Na baada ya kumlaki Bwana hewani, kisha tutaenda kuwa na karamu ya mwana kondoo. Sasa tumesoma katika Mathayo sura 24 kuanzia ule mstari wa 3. Wanafunzi walitaka kujua ikiwezekana tarehe ngapi itakuwa mwisho wa dunia, ikiwezekana wajue ni siku gani, lakini Bwana akaamua kuficha. Na Yesu akasema siku hiyo hakuna ajuae, hata mwana hajui, isipokuwa ni Baba peke yake. Lakini kitu kinachojulikana ni ishara. Akasema na ishara hizi, haleluya, akasema na ishara hizi mtakapoziona jueni ya kwamba kurudi kwake Kristo Yesu kumekaribia. Akasema ndipo mtakaposikia kutakuwa na njaa mahali mahali. Jana nilizungumza, leo dunia iko katika kilio, dunia nzima wanalia, wanajaribu kuangalia wananchi wao watapata chakula wapi. Marais wanaha dunia nzima wakasingizia, wakasema ya kwamba yumkini vita vya Ukraine ndivyo vimesababisha. Umoja wa Mataifa wakakaa wakasema basi meli 80 ziweze kuruhusiwa kubeba chakula. Lakini katika hizo meli 80 ni meli karibu zote ziliishia kwenye nchi matajiri, nchi zenye pesa nyingi. Sisi nchi maskini tukaambulia patupu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya neema iliyoko Tanzania. Majirani zetu iko njaa. Ukienda hivi Kenya, ukivuka pale Namanga, kuna kamji kanaitwa Kajiado, nenda kaangalie, kamegeuka kama jangwa, hakuna chakula. Duniani leo ni kilio, leo wanalia njaa kila mahali. Ukienda Somalia ni njaa, ukienda Ethiopia ni njaa, ukienda Kenya ni njaa. Tutafika wapi? Lakini Biblia inasema tuyaonapo hayo sisi tuchangamke, maana tunajua kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo kumekaribia. Cha maana ni kujiweka tayari. Je, umejiweka tayari kwa namna gani? Umekaa tayari kwa namna gani? Yesu akija utakwenda mbinguni? Akija utakwenda wewe? Akija utakwenda wewe au utaachwa? Hali ni mbaya, lakini bado tunaambiwa kutakuwa na vita mahali mahali. Leo duniani hapa kaliki. Ukienda tu hapo kidogo Tunduma, vuka namna, ukienda Kongo hapa kaliki. Kuna March 23 au nyewe mmezoea M23 wanasumbua watu, wakatuma missions mbalimbali, askari kutoka sehemu mbalimbali waende wakatulize vita, lakini ikashindikana. Hali ni mbaya. Leo duniani haiko amani, ni vita na matetesi ya vita. Ukraine wanapigana na Russia, wanapigana na Urusi. Mrusi anamvamia Ukraine, anataka apanue hodhi kwa sababu wanaogopana mashariki na magharibi. Maana kumbuka kwenye Biblia kutakuja vita kubwa ya dunia ambayo ni baba lao. Acha vita ya kwanza na ya pili ya dunia, zile zilikuwa cha mtoto. Maana wakati ule walikuwa wanapigana na mikuki, walikuwa wanapigana na risasi za kawaida, walikuwa wanapigana na mizinga ya kawaida, walikuwa wanaweza kutumia hata sime. Lakini hiyo inayokuja Ni kombora, maana kuna makombora unaweza ukalipigia mahesabu hapa liende likapige Harare Zimbabwe. Unalipigia mahesabu hapa liende likapige Nairobi Kenya. Unaweza ukalipigia mahesabu hapa likavuka hata kwenye bara hili likaenda kupiga bara la Ulaya. Yanaitwa intercontinental ballistic missiles. Yapo yametengenezwa kwa ajili ya mwanadamu, na hayo yanatishia dunia leo. Lakini pamoja na hayo bado kuna mabomu ya nyuklia. Wengine unakozungumza nyuklia unafikiri ni kitu cha mchezo. My friend, tuulize wenzio. Usicheze na vita. Duniani leo haiko amani. Duniani leo ni hali mbaya. Duniani leo watu hawana amani. Maana kombora moja, bomu moja la nyuklia likianguka hapa, ninakuambia kwanza, hii ardhi itayeyuka. Itayeyuka. Na ikiyeyuka ardhi, unajua glass au vioo au chupa zinatokana na mchanga ule wa kuchekecha kutoka mtoni ule. Ukiuyeyusha kwa nyuzi zaidi ya 1800 degree centigrade unatengeneza kioo kizuri. Sasa ardhi itageuka kuwa kioo, maana itapigwa, na likipiga huku litakuwa limeenea dunia nzima. Ukiangalia yako makombora zaidi ya 7,000 na kidogo, lakini ili kuiangamiza dunia nzima tunahitaji makombora ya nyuklia 100 tu. Amani iko wapi? Kule watu wanalia, watoto wanachinjwa, watu wanauawa, halafu wanaenda wanacheza karibu na nyuklia, mionzi ya nyuklia, kwenye vinu vya nyuklia. Hali haiko sawa, watu wanajipanga. Na mwa mnasikiliza na taarifa ya habari, walikuwa wanatangaza rais wa China wamekutana na rais wa Urusi, wanataka waunganishe nguvu ili waweze kupambana na nchi za magharibi, yani wapambane na NATO, au kwa Kiswahili inaandikwa NATO. Yale ni mataifa ambayo yameungana, na kule kuna Ujerumani, kuna Mwingereza na nyuklia, kuna Mfaransa na nyuklia, kuna mataifa mbalimbali yana nyuklia, pamoja na Marekani iko huku. Na wale kule wafalme wa mashariki utakuta ndio kuna huyo Urusi ambaye inatamkwa kwenye Biblia Rosh, amejiandaa na makombora ya kutisha ya nyuklia. Nenda China. China sasa hivi na wao wa China hawaogopi, maana wao wanakaribia sasa hivi bilioni 2, ni kama mara mbili ya watu wote wanaokaa bara la Afrika. Kwao hakuna hata nafasi ya kukaa. Ndio maana Mchina akiingia hapa kurudi kwao ng'o hataki, maana kule wamejazana, na 80% ni wanaume, na nchi ikiwa na wanaume wengi huwa haiogopi vita. Nchi ambazo zinaogopa vita ni kama Tanzania. Hatupendi kuchokozana, maana tunajua wake zetu na watoto wetu watakwenda wapi. Yale majamaa hayana cha wake wala watoto. Ndio maana akifika Tanzania yana haha. Unakuta akiona mrembo yanataka kumuoa. Na dada zetu wanafikiri nimepata mzungu. Yule sio mzungu, Mchina mwenzangu. Umeliwa. Dunia haiko salama. Leo ukisikiliza, dunia haiko salama. Chakula hakipo, matetesi ya vita, magonjwa kila mahali. Magonjwa mengine hata hatujui yanakujaje. Mara kuna COVID. Ilipofika COVID, watu tulikuwa ndani kama kuku. Ashukuriwe Mungu. Mungu alimuinua mtu mmoja akasema msikae kama kuku, tokeni muaminini Mungu. Akatuhubiria hata wachungaji, tukanyoka, tukasema tutamlingana Mungu ili apate kutuponya. Ilipopita ile wakaleta ya pili, Mungu alisaidia, maana walikuwa wamelenga labda watu weusi waondoke. Mungu akatusaidia. Unajisikia mbona najisikia kama mafua mazito? Piga tangawizi. Piga tangawizi, unakuta kesho huko mtaani. Usijue ni Mungu. Dunia haijawa salama. Yale yaliyotabiriwa mengi yanatokea.
Hey, na nikuambie hali ngumu itaendelea kuwepo, wala haitapungua, maana hali itabidi iendelee kuwa ngumu, dhiki iweze kuongezeka. Na itakapoongezeka na kanisa likishanyakuliwa, ndipo atakapotokea mtu mmoja anaitwa mpinga Kristo. Kwa Kiingereza wanaita Antichrist, wengine wanasemaga Antichrist, sio Antichrist, Antichrist. Yeye atakapoanza kutawala sasa, na wewe umezubaa, ulipoambiwa uokoke ukakataa, ulipoambiwa uache dhambi ukang'ang'ania dhambi, tulipokuambia acha uzinzi ukaona uzinzi ni deal, itakuwa ni ole wako. Maana wakati huo sasa, hata ukihitaji kipande cha sabuni inabidi uweze kuwekwa alama ya namba 666 kwenye paji lako la uso au kwenye paji, kwenye bega la kuume. Na hayo mambo yanatokea. Itakapofika wakati huo, huhitaji kubeba sarafu, huhitaji kubeba noti, utakuwa unatembea tu, imewekwa hapa. Ukifika kwenye ATM ukisogelea tu, kasi mnajua sasa hivi mkienda kwenye ATM ukiingiza kakadi, ukibonyeza kinakwambia welcome Mr. Robert Chidundo. Unataka nini? Nasema nataka kufanya muamala, unabonyeza. Unataka kuchukua keshi au unataka namna gani? Unabonyeza. Sasa wakati huo hakutakuwa na kadi. Ukishagongwa lile linamba, ukisogea tu ule mtambo unasoma, unakuambia karibu. Unasema nina pesa ngapi? Inakuambia una shilingi 200,000. Iwe huko Malawi, ukisogelea tu ile mashine inakuambia hela yako ya Tanzania ni shilingi 2,000. Kwa hela ya Malawi hapa ni shilingi 2,000,000. Unataka nini? Hayo yako mbioni na ndiyo yanayotengenezwa. Na kuna vitu vinaitwa radio frequency identification number, RFI, RFN. Kadude kadogo sana kanatengenezwa, kataingizwa chenye namba hiyo hapa. Sasa hivi bado tunatumia manamba yetu ya NIDA. Wakati huo hautatembea na hayo, maana itakuwa imeingizwa. Na hapo utakapokuwa umepata namba hiyo, jua moja kwa moja wewe ni wa jehanamu. Hakuna kutubu wakati huo, maana wakati wa kutubu uliuchezea, wakati wa kumtafuta Mungu ulikataa, ulituona washamba, ulituona sisi ni watu tusiofaa. Lakini nikwambie, watu waliookoka ni watu wa thamani sana. Hata Mungu anawapenda, maana anasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora. Haleluya! Wewe unayekataa utakatifu ni ole wako. Cha mtema kuni kinakuja, siku ya wajanja wote kunyolewa inakuja, tena watakunyoa na chupa bila maji. Maana tulipokuambia acha dhambi uling'ang'ania, tulipokuambia okoka ukashikilia dini. Dini sio dini, dini ni wokovu. Yesu Kristo hakuleta dini, Yesu Kristo alileta wokovu. Ndiyo maana akaitwa Mwokozi. Hello. Yesu atakuwa amelinyakua kanisa. Tutakuwa tuko kwetu mbinguni. Tutakuwa tunaendelea na banquet. Tuko kwenye party. Tuko kwenye sherehe ya harusi ya mwana kondoo kwa muda wa miaka 7.